Ilitokana na hili tamko la kimataifa kuhusu haki za binadamu. Kwa hiyo hili tamko ambalo limeweka misingi ya demokrasia ni tamko la ulimwengu, sio tamko la nchi za magharibi. Na profesa wa mambo ya uchumi na mwanafalsafa kutoka India, Amartya Sen, ameeleza kwamba demokrasia inapaswa kuwa adili la mahala pote na adili la wananchi wote, kwamba democracy is a universal value, na kwamba demokrasia ina uhalali wa awali kabisa au umuhimu wa asili, intrinsic value, kwamba mtu yeyote akipata fursa ya kuwa huru, ya kuamua mambo ya kushiriki katika maamuzi ya mambo yanayogusa maisha yake, kila mtu atapenda awe katika mazingira hayo. Kwa hiyo demokrasi ina umuhimu wa awali kabisa, kwamba watu waliopata fursa ya kuishi katika hali ya kidemokrasia wanaifurahia hali hiyo. Lakini demokrasia pia ni nyenzo ya maendeleo, ni nyenzo ya kuwajibisha wanaotawala, kuiwajibisha serikali iweze kuwatendea mazuri wananchi. Na demokrasia wa
Yes, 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 yes.
kuelewa haki za wananchi na kuelewa wajibu wa wananchi na wajibu wa viongozi.
Tupo sawa. Tupo sawa.
Kwa hiyo kwa sisi nchini Tanzania, demokrasia ni adili letu. Na ukitazama watafiti wa mambo ya demokrasia wanawauliza wananchi kuhusu demokrasia, watafiti wa Afrobarometer toka wameanza, asilimia kubwa ya Watanzania wanahitaji kuishi katika nchi yenye demokrasia ya kweli. Na utafiti wa karibuni unaonesha asilimia 86 ya Watanzania wanahitaji kuishi katika nchi yenye demokrasia inayoheshimu haki za binadamu, yenye utawala wa sheria, na ambapo wananchi wana fursa ya kuamua mambo yanawagusa ama moja kwa moja au kupitia wawakilishi wao. Swala zima la kutafuta uhuru wa nchi hii lilikuwa ni swala la kujenga demokrasia, kwamba Watanzania au Watanganyika au Wazanzibari waweze kujiamulia mambo yao wenyewe, waweze kujitawala. Na ndiyo maana azimio la ulimwengu kuhusu haki za binadamu lilitazamwa kwamba ni kitu ambacho kinaweza kuongoza ahadi na imani ya chama cha TANU. Wakati wa kupigania uhuru upande wa Tanzania bara tulikuwa na mfumo wa vyama vingi, lakini chama cha TANU ndio kilikuwa ni chama chenye nguvu zaidi. Palikuwa na chama cha wakoloni UTP kilianzishwa na wakoloni, na chama cha African National Congress kilikuwa ni chama ambacho kinatokana na kuwa na msimamo mkali, na walipinga utaratibu wa kura tatu wa mwaka 1958 ambao katika uchaguzi ule ilikuwa kwamba kila mpiga kura anampigia kura Mwafrika, anampigia kura mzungu na anampigia kura Mwasia.
Unasikia? Safi, fresh. Poa, safi.
African National Congress walisema wao walikuwa wanatano ambao hawakutaka kushiriki katika uchaguzi ule. Lakini kwa ujumla chama cha TANU kilikuwa na nguvu sana, na kwamba katika chaguzi zote walipata kura nyingi. Na uchaguzi wa rais wa 1962 Mgombea wa chama cha tano Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipata karibuni zaidi ya asilimia 95. Upande wa Zanzibar kulikuwa na ushindani mkali. Vyama vya Zanzibar, ZNP ilianzishwa 1955, Afro Shirazi Party 1957. Hivi vilikuwa na ushindani mkubwa. Kikaja chama cha tatu cha Zanzibar and Pemba People's Party, na mwaka 63 64 kikaja chama cha Umma Party. Lakini vyama hivi na hasa ZNP na ASP vilikuwa na ushindani mkubwa. Baada ya mapinduzi, utaratibu wa vyama hivi vingine ukafutwa, pakawa na ukiritimba wa chama kimoja. Upande wa Tanzania pia, Tanzania bara au Tanganyika, tokea mwaka 1965 tukawa na mfumo wa chama kimoja. Kuanzisha chama kingine ikawa ni kosa la jinai. Pamoja na kwamba chama cha tano kilikuwa kinaungwa mkono, kuamua kuwa na chama kimoja kulififia haki za binadamu na demokrasia. Pamoja na kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa anapendwa, alikuwa na mvuto mkubwa, lakini kwa sababu ya ukiritimba wa chama kimoja kuna makosa makubwa yaliweza kufanyika. Moja ambalo liko la wazi kabisa ni sera ya vijiji ambayo ilifanyika miaka 1970, ambapo kuna wananchi walilazimishwa kwenda kukaa kwenye vijiji vya kudumu. Kuna watu walivunjiwa majumba yao, wakanyimwa haki zao. Hata kilimo kiliathirika sana, hususan mikoa ya kusini. Ulimaji wa korosho uliathirika ukapungua toka tani 140,000 zilizokuwa zinazalishwa mwaka 1973-74 mpaka zikafikia tani 19,000 miaka 1980. Vile vile serikali ilikuwa na sera ya kusisitiza elimu ya msingi na kupuuza elimu ya sekondari, pamoja na kwamba wazazi wengi walikuwa wanahitaji watoto wao waendelee na shule za sekondari. Kwa muda mrefu sana Tanzania ilikuwa na shule chache sana za sekondari. Kwa hiyo palikuwa na uvunjifu pia wa haki za binadamu, haki za kuweza kutoa maoni. Hatimaye, na ukizingatia mabadiliko yalikuwa yakitokea ulimwenguni na hususan mabadiliko yaliyokuwa yanatokea Soviet Union pamoja na Ulaya ya Mashariki, kuanguka kwa ukuta wa Berlin, na vile vile watu wengine ndani ya nchi kuanza kudai haki za kisiasa, Tanzania nayo ikaamua kuingia kwenye mfumo wa demokrasia ya vyama vingi baada ya rais wa awamu ya pili kuunda tume ya Jaji Nyalali na Jaji Nyalali kutoa mapendekezo ya kuweza kuingia katika mfumo wa vyama vingi. Lakini kama mnavyojua, alitufahamisha kwamba kabla ya kuingia katika mfumo wa vyama vingi tuweze kuandika katiba mpya yenye misingi mizuri ya demokrasia, na pia zile sheria 40 ambazo zilikuwa zinaonekana zinakandamiza haki za binadamu ziweze kuondolewa. Hilo halikufanyika. Kwa hiyo katiba ya chama kimoja ya 1977 ikabadilishwa kidogo ili kuruhusu kuwepo kwa mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo tumeingia katika mfumo wa vyama vingi, hatukujenga misingi mizuri ya demokrasia. Tuliingia katika uchaguzi mkuu 1995 wa vyama vingi, lakini kwa kutumia katiba ya 1977 iliyofanyiwa mabadiliko kidogo. Pamoja na matatizo yaliyokuwa yanajitokeza, uchaguzi wa 1995 unatazama kwamba ulikuwa ni uchaguzi ulioanza kuonyesha nia ya ujenzi wa demokrasia katika nchi yetu. Na chaguzi za 2000, 2005, 2010, 2015 Kwa upande wa Tanzania bara zilikuwa na matatizo, lakini zilikuwa na ushiriki, watu walipata fursa ya kuweza kwenda kupiga kura, na katika maeneo mengi walioshinda walionekana kwamba labda wameshinda kwa ukweli, pamoja na hila mbalimbali zilizokuwa zinatumiwa na chama tawala. Lakini kwa upande wa Zanzibar, kama kada wa CCM anavyotufahamisha na kutufundisha Mheshimiwa Ali Karume, kwamba hakuna uchaguzi ambao ulifanyika uliokuwa huru na wa haki, na kwamba chama tawala kwa upande wa Zanzibar kimekuwa kinapora ushindi mwaka hadi mwaka. Na ukitazama chaguzi hizi, uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2019 na uchaguzi mkuu wa 2020, toka tumeingia katika mfumo wa vyama vingi, kwa kweli hizi chaguzi ndio zimekuwa chaguzi zilizokuwa mbovu kuliko chaguzi zote. 2019 karibuni wagombea wote wa CCM zaidi ya 98% walipita bila kupingwa. Na hata maeneo ambapo palikuwa na viongozi wa vyama vya upinzani wakiongoza serikali za mitaa hawakupewa fursa ya kuweza kugombea. Wengine wameongoza kwa miaka 10 wakaambiwa hawajui kusoma na kuandika. Hali ilikuwa ni mbovu kwelikweli. Na uchaguzi wa mwaka 2020, uchaguzi mkuu, Tanzania bara kwenye viti 214, vyama vya upinzani vyote vilipata viti viwili tu nchi nzima, wakati mwaka 2015 vyama vya upinzani vilipata viti karibuni 68, lakini katika uchaguzi wa 2020 Zanzibar na Tanzania bara tulikuwa na viti 8 tu vyama vya upinzani. Ilikuwa ni wazi kabisa kwamba huu uchaguzi ulikuwa na kasoro kubwa. Lakini katika kipindi hiki pia palikuwa na uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu. Kituo cha Haki za Binadamu na Sheria kilipata malalamiko mengi ya uvunjifu wa haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na watu kupoteza maisha. Lakini katika mchakato huu wa ujenzi wa demokrasia tulipata fursa ya kuweza kujenga misingi ya demokrasia mwaka 2011 wakati Rais Kikwete alipoamua kwamba tuwe na mchakato wa kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi. Pamoja na kuwa na utaratibu mchakato huo, hatimaye mchakato huo haukuweza kukamilishwa kwa sababu yale mapendekezo yaliyotolewa na tume ya Jaji Warioba yalionekana kwamba hayafai kwa upande wa chama tawala na hususan ule mfumo wa serikali ya muungano wa Tanzania, mfumo wa serikali tatu. Matokeo yake hata zile taarifa ambazo ziliandaliwa na maoni yaliyokusanywa hivi sasa sio rahisi kuyapata hata kwenye mitandao, kwenye mtandao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kazi kubwa imefanyika, fedha nyingi ilitumika, lakini maoni hayo sasa yamekuwa na taarifa zake zimekuwa ni ngumu kuweza kuzipata. Yeye akafanikisha kuweza kuweka misingi imara ya demokrasia. Sisi tulimshauri 2021 Aprili kwamba ajiwekee lengo binafsi kuiendesha nchi hii kwa misingi mizuri ya ujenzi wa demokrasia, utawala bora, kupambana na ufisadi, kukuza uchumi utakaowanufaisha wananchi wengi, ili hatimaye anapomaliza kipindi chake, iwe miaka 4.5, iwe miaka 9, aweze kushinda zawadi na tuzo La Mo Ibrahim kwa kujenga nchi yenye demokrasia, utawala bora na kukuza uchumi ulioshirikishi unaowanufaisha wananchi wote. Bado hajachelewa ikiwa atayatekeleza baadhi mambo ya msingi yaliyopendekezwa kwenye mkutano wa wadau na vile vile kwenye mkutano wa TCD. Akiyatekeleza hayo atakuwa na fursa kubwa ya kujiandikia historia ya kuwa ni mjenzi imara wa demokrasia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kisiwa cha amani kiwe ni kisiwa cha demokrasia, na amani ya kweli inaendana na utendaji wa haki ya kweli. Nawashukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuweza kutoa maneno machache haya. Nasema asante.